Mimi naitwa Thomas Ngawaiya, ni mbunge mstaafu wa Moshi Vijijini, na nilitokea kumfahamu Mrema toka akiwa waziri wa mambo ya ndani. Mrema alipokuwa waziri wa mambo ya ndani alifanya kazi kubwa, hasa kukamata magendo, mambo ya rushwa, watu ambao walikuwa hawaendi kazini wavivu, anaenda anawanyang'anya kiti ofisini, anakuja ofisini akiuliza huyu yuko wapi, hayupo, anachukua kiti chake na kazi inakuwa imekwisha. Kwa hiyo alitoa hamasa fulani ya utendaji kazi na kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na imani na amani. Imani na amani. Amani kwa maana kwamba wezi walirudisha silaha. Yaani majambazi, alisema nataka majambazi wote warudishe silaha. Na majambazi kweli walitupa zingine barabarani, wengine walitupa wapi, walirudisha silaha. Sasa ni mambo ya ajabu ya mtu ambaye ana karama ya peke yake kuweza kusema hivyo. Kule Arumeru kule kulikuwa na vita, makanisa yalijaribu kusuluhisha ikashindikana, vita vya wenyewe kwa wenyewe. Lakini Mrema alipokwenda pale alisema vita isimame, na vita ikasimama mpaka kesho hawajapigana tena. Kwa hiyo ni mtu ambaye alionekana kuwa na karama kubwa. Sasa ilipokuja mageuzi katika nchi hii, kwa sheria za nchi, na yeye akaingia katika mageuzi. Kuingia katika mageuzi kutokana na yeye alivyokuwa, basi wengi nikiwepo mimi tuliondoka CCM tukaingia mageuzi kwa sababu ya Mrema yuko mageuzi, na kuamini kwamba Mrema ingechukua urais wa nchi hii. Hata hivyo, wakati wa campaign ilifika mahali pale Dodoma, hata mimi nilipewa cheo cha waziri wa mambo ya ndani, sema tunaenda kuchukua nchi, wewe Ngawaiya utakuwa waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo tukajipanga vizuri, tuliamini kabisa kwamba kutokana na nguvu yake aliyokuwa nayo na hamasa ya watu na wananchi walivyokuwa wamemkubali nchi nzima, hasa kutokana na nini, na utendaji wake, watu wakaendelea kumwamini. Hata hivyo uchaguzi ulipotokea kweli, kama mnavyoelewa tena, serikali ina nguvu zaidi. Maana mimi nakumbuka incident moja Dar es Salaam, uchaguzi wa Dar es Salaam, watu walikimbia na masanduku. Yaani Mrema alishinda katika kura hizo, lakini ikabidi watu wachukue masanduku wakimbie nayo. Uchaguzi Dar es Salaam karudiwa. Lakini hata hivyo aliweza kutengeneza wabunge 20 wa upinzani katika chama cha NCCR Mageuzi. Mimi nikiwa katibu mwenezi taifa, nilianza naibu katibu mwenezi taifa NCCR Mageuzi, nikaja katibu mwenezi taifa, tukahamia TLP baada ya ugomvi ndani ya chama. Kuhamia TLP tukawa sasa nyumba tuliyokuwa nayo kule Shauri Moyo, wakawa hawatutaki tena. Sasa mimi na gorofa langu liko pale Dar es Salaam, liko hapa Dar es Salaam Manzese pale. Nikamwambia bwana, twende ukafanye siasa kule, ili gorofa kanalo. Kwa hiyo nikatoa ile gorofa ikawa ni ofisi za chama. Kwa miaka 10 imekuwa ofisi za chama. Lakini ametufundisha siasa wengine mpaka tukawa wabunge. Labda nisingekuwa mbunge kama sio Mrema. Alitufundisha siasa mpaka tukawa wabunge. Kwa hiyo tulipata wabunge 20, 95 wa upinzani, na uchaguzi uliofuatia TLP ikapata wabunge 5, wakati vyama vingine havikupata wabunge. Lakini kwa nguvu zake Mrema watu bado wakawa na imani naye. Lakini hata hivyo, kwa akili yake serikali haikumwacha kabisa, bado walikuwa wanataka atoe misaada mbalimbali ya mawazo na nini, hasa ukifuatilia kwamba mambo ya rushwa kwake ilikuwa ni kitu kibaya sana. Alikuwa anahakikisha kwamba mpiga rushwa yoyote aidha anafungwa au aidha anafanya chochote. Mpaka sasa hivi unavyoona wameteuliwa kuwa kwenye paroli, ni mpinzani, lakini wameona kwamba anafaa kusaidia nchi hii kimawazo ili nchi iweze kupiga hatua, nchi iweze kwenda mbele. Kwa hiyo tumepoteza mtu mashuhuri, tumepoteza mtu ambaye ameacha alama katika taifa hili, Na hakika hatuwezi kukosoa Mungu, Mungu ndo anayeamua kila kitu, lakini pia tunashukuru kwa baraka yake kutupa Mrema kwa haya aliyofanya. Fikiria ulinzi wa sungusungu, mambo ya kujilinda alianzisha Mrema. Polisi kata alianzisha Mrema. Unavyoona polisi kata nchi nzima, yaani kuna vitu alifanya just from nowhere, lakini Mungu aliweka baraka mpaka leo tunajilinda, mpaka leo tunapata usalama katika maeneo yetu tunayokaa kwa sababu ya fikra za Mrema. Mungu amweke mahali pema peponi. Inshallah ametoa na ametoa jina lake lihimidiwe. Amina.
Ni kitu gani ambacho kilipelekea mkatolewa kwenye ile nyumba ya kule Bagamoyo?
Baada ya kumaliza uchaguzi wa 95 kulitokea ugomvi. Ugomvi uliotokea uligawanyika. Katibu mkuu alikuwa Mabere Marando na Mrema alikuwa mwenyekiti, mimi nikawa katibu mwenezi. Kwa hiyo ikawa kwamba wanagombea madaraka, wanagombea nini, yani kama unavyoona mpira labda Simba ikifungwa wanafukuzana viongozi. Aina tofauti na hiki chama cha siasa hivi. Tuliposhindwa, baada ya watu kuwa kujua kwamba tungekuwa mawaziri, ikaanza ugomvi. Ilipoanza ugomvi, yule mwenye nyumba Zadok, anaitwa Zadok, mwenye nyumba ya Shauri Moyo alikuwa anaitwa Zadok, akasema hataki tena nyumba yake ifanyike kwa kazi ya siasa. Kwa hiyo akatufukuza, akakataa nyumba yake isifanyike katika kazi ya siasa. Kwa hiyo tukahamia Manzese sasa, kwenye jengo langu pale Manzese. Nikasema tukae hapa tufanye siasa. Maana na yeye Mrema mwenyewe ndio nilimfuata na alinishawishi na akaona kwamba naweza. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi ile kwa bidii. Lakini mwisho wa siku baada kuwa mbunge maugomvi ya siasa hayaishi. Mengine wanachonganisha, mengine yanatokana na watu gani, fitna. Tukafikia hapa tulipofikia. Sasa hivi niko CCM. Lakini sababu ni vurugu ambazo zinafanyika ndani ya watu, ndani ya chama, ambazo hazileti faida ile ambayo tulikuwa tunafikiria, ambayo kama tungeenda sawa sawa saa hizi mimi ningekuwa waziri, ningeshakuwa waziri wa mambo ya ndani kama alivyokushanipangia mwenyewe mzee Mrema. Ndio.
Na vipi baada ya wewe kwenda CCM, uliendelea kuwasiliana?
Ya, Mrema alikuwa hana chuki na mtu. Baada ya kwenda CCM tuliendelea kuwasiliana, lakini sio tena kisiasa. Yaani tulikuwa tuendelee kuwasiliana kwa mambo ya nyumbani, kwa kama kuna shida za nyumbani, hata kama alivyofiwa na mke wake nilishiriki sana na salamu za kawaida, lakini hatukuwasiliana tena kichama. Maana katika chama mimi nilihama huko pinzani nikarudi CCM, maana ni muda mfupi sana kuweza kueleza yote hayo yaliyokuwa yametusibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.